Mechi haikuwa nzuri kwa upande wetu. Kuna vitu vingi ambavyo vilisababisha mechi hii isiwe nzuri sana, licha ya kwamba second half tulianza kuwakamata, lakini goli la tatu ambayo mistake ya kitoto ambayo ameifanya mchezaji wa kwetu ndio ambayo imetuharimu na wachezaji wakatoka mchezoni tukafungwa na goli la nne. Lakini kwa kiujumla organization ya timu haikuwa nzuri, kwa sababu mashindano haya timu zote almost zilizokuwepo zimeandaliwa psychological, physical kuja kucheza mashindano. Timu ambayo imebakwa ni JKU peke yake. JKU wachezaji wetu wako nje ya Zanzibar, tunapata taarifa ambazo kwa kweli za kushtukiza. Hata tunawaleta wachezaji wetu. JKU unayoiona imecheza leo ina siku mbili tu za mazoezi, lakini imani yangu tungekuwa tumeandaliwa psychological tusingecheza hivi ambavyo tumecheza. Tulikuwa tuna imani kama tungekuwa mwanzo kwenye mashindano haya tukawa tuna taarifa rasmi, basi JKU na Singida leo yasingekuwa matokeo haya, lakini yamekuwa matokeo haya kwa sababu ya preparation ambayo JKU tumeifanya, na nadhani hakuna mtu wa kumlaumu kwenye hili, lakini sisi kama JKU kuna jambo la kujifunza. Maingizo mapya ya JKU kwenye timu yetu, hakuna organization nzuri kwa sababu tuna maingizo mapya. JKU imeondokewa na wachezaji ambao karibu wanne ambao hawapo kwenye timu, lakini ina wachezaji wapya. Sasa kufanya organization kwa siku mbili inachukua muda kidogo, lakini kila ambapo tutakwenda tutakuwa tunabadilika. Imani yangu kesho na kesho kutwa haitakuwa siku ya mechi inayofuata, basi haitakuwa kama ambavyo leo tumecheza, kwa sababu kila siku zikienda tutakuwa tunazidi kuboreka. Mechi tuliyocheza kombe la shirikisho na haya, licha ya kwamba 4-1, lakini hayajajirudia, ni matokeo tofauti, ni mechi pia tofauti, lakini kwa sababu tulifungwa 4 ndio unasema yamejirudia. Hata hivyo, kama ulikuwa unaona matokeo haya yamejirudia, next match hatuchezi na Singida, tunacheza na Simba, yatajirudia yale ambayo ulikuwa unayakumbuka wakati tunarudia na mechi na Singida. Hicho unachokisema kama hatukupiga shuti hata moja ndani ya dakika 45, lakini mimi imani yangu tumepiga shuti moja ndani ya dakika 45, lakini kama hatukupiga si sababu ya uchovu, ni organization ya timu ndio ambayo ilitufanya tusifanye.